Ili sera iweze kutekelezeka, tunahitaji nyenzo, na nyenzo mojawapo ni sheria. Sheria ndio legal instrument ya kutekeleza sera ambayo imetolewa mwaka 2023. Kwa hiyo zoezi hili ambalo mnalifanya ni muhimu sana ili kualign kilichoko kwenye sera na ambacho kitakuwa kwenye sheria ya elimu. Na natumai sote mnakumbuka kwamba sera ilikuja na mambo mapya ambayo yalitiliwa mkazo, na mambo hayo ni pamoja na umri wa mtoto kuanza shule, lakini pia muda wa masomo ya elimu ya lazima kwa maana ya compulsory education. Mwanzoni kama mnakumbuka tulikuwa na miaka 7 ya compulsory education. Sasa hivi compulsory education imeenda miaka 10. Lakini vile vile kwenye sera mpya kumekuwepo na msisitizo mahususi kuhusu mahitaji ya watoto wenye mahitaji maalum. Kuna swala la ulinzi wa mtoto akiwa shule, lakini pia sera mpya imesisitiza kuhusu kuimarisha vyombo vya uongozi na usimamizi wa sekta ya elimu. Sasa mabadiliko haya yote au masisitizo haya yote au matamko haya makubwa kabisa ambayo yamejitokeza katika sera ya elimu ambayo toleo jipya ni la mwaka 2023 yanahitaji yawe na legal instrument ili yaweze kutekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba tusingeweza kuwa na sera au toleo jipya la sera bila kuwa na sheria ambayo inaendana sasa na matamko ya kisera yaliyopo kwenye sera hiyo mpya au toleo jipya la sera. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kazi hii iliyotukuka ambayo mmeifanya na mnaendelea kuifanya. Na kama ambavyo imekwisha kusemwa, kundi hili ni kundi moja muhimu sana. Kama ambavyo amesema mwenyekiti wa kamati, mmekutana na makundi mengi na bado mtaendelea kukutana na makundi mengine. Lakini kundi hili na lenyewe lina umuhimu wake kwa sababu kisheria ndio wawakilishi wa kamishna wa elimu katika mikoa. Nikushukuru sana mwenyekiti wa RIOs kwa yale yote ambayo umeyasema na nimeyachukua kwa umuhimu wake kwamba wizara iwe na utaratibu wa kukutana na RIOs angalau mara moja kwa mwaka, na kwa kweli uliyoyasema yana umuhimu wake ili muweze kuhabarishwa kuhusu miongozo mbalimbali ambayo imetolewa na wizara na nyie muweze kuwa champion katika kutekeleza miongozo hiyo. Swala hili la kwamba tusiendelee kuweka viraka kwenye sheria ya elimu na lenyewe kwa kweli lina uzito wake mkubwa. Niseme kwenye hili tutaongozwa na maoni yenu. Kwa hiyo muitumie nafasi hii vyema kutoa maoni ili taarifa itakayopatikana kutoka kwenye consultation hizi ambazo zimefanyika iweze kushawishi wafanya maamuzi ambayo ni baraza la mawaziri na liweze kutoa uamuzi huo ambao mnatamani utokee. Kwa hiyo whether tunaenda kufanya mapitio au tunaenda kutengeneza sheria mpya itatokana sana na kazi yenu ambayo mnaifanya. Kwa hiyo hii inanipa sababu ya kuendelea kusisitiza kila mmoja atoe maoni yake kwa kina na uchambuzi ufanyike ipasavyo ili kuweza convince wafanya maamuzi waone haja ya kuwa na sheria mpya badala ya kuwa na mapitio. Mmesema vizuri kabisa kwamba sheria iliyopo ilitungwa mwaka 1978 na imefanywa maboresho mara 11. Na kama nimekuelewa vizuri, unasema yatosha kuendelea kuweka viraka. Sasa niwaombe basi na nyie mtimize wajibu wenu kwa kufanya kazi njema ili ripoti itakapofika kwenye baraza la mawaziri waweze kuona uzito wa kuandaa sheria mpya badala ya kuifanyia mapitio. Swala la ubora wa elimu kwenye mambo ya kukagua shule kwamba ipewe msukumo wa kisheria, na lenyewe nimelichukua na naamini mwanasheria wetu wa wizara atalileta kwa namna ambayo inaeleweka kwa urahisi ili tuweze kulifanyia kazi. Hilo la uundwaji wa bodi za shule na lenyewe umelisema vizuri na nimelichukua pia kwa ajili ya kuendelea kufanya consultation na wizara na wadau wengine, tuone namna njema ya kulitekeleza jambo hilo. Ndugu zangu, haya yote yanayofanyika sasa, naomba mtambue kwamba ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aliyoyatoa mwaka 2021 kuhusiana na umuhimu wa kuboresha elimu yetu, na kwa kweli sisi tunatekeleza tu maelekezo ya rais wetu ambayo aliyatoa tarehe 22 Aprili mwaka 2021 wakati akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alisema au alielekeza Wizara ya Elimu isimamie na kuratibu utekelezaji wa mageuzi katika sekta ya elimu kwa kushirikisha wadau wote katika ngazi zote. Kwa hiyo haya tunayoyafanya ni maelekezo ya mwenye nchi au kiongozi wa nchi yetu kwamba tushirikishe wadau wote katika mageuzi haya ambayo tunayafanya katika sekta yetu ya elimu. Ndugu zangu, siku ya leo ni rasmi kwa ajili ya kufunga kikao kazi hiki, na kama ambavyo imeshaelezwa hapo awali kwamba mmekaa kwa siku tatu na mmepokea maoni kuhusiana na mapitio ya sheria ya elimu sura ya 353. Ni rai yangu kwenu nyote kuwa mwisho wa kikao hiki kazi usiwe mwisho wa kwenu kushiriki kutoa maoni. Endapo kuna jambo lolote ambalo mtaguswa kuishirikisha kamati, ni vema mkatumia fursa ya muda uliopo wa kukusanya maoni, kuwasilisha maoni yenu kwa njia ya maandishi kama mlivyoelekezwa na kamati. Na naomba kusisitiza hapa kuwasilisha maoni kwa maandishi ili yaweze kuchukuliwa seriously hata baada ya vikao hivi. Na najua mwenyekiti wa kamati hii Profesa Mwakaje yuko makini na amesema hapo awali kwamba kuna nyenzo mbalimbali wanatumia kukusanya maoni kwa njia ya email, wametengeneza Google Form. Kwa hiyo niwaombe hata baada ya siku hii ya leo, ukiwa na maoni ambayo yanaweza yakaendelea kuboresha taarifa yenu, basi muweze kuiwasilisha kwa kamati ili yaweze kuzingatiwa na hatimaye basi tuweze kupata sheria ya elimu ambayo itaishi miaka mingi. Na hapa naomba kusisitiza, ni muhimu sana sheria hii ambayo tunaenda kuipata kutokana na maoni yenu iweze kuishi miaka mingi, kwa maana ya kwamba jinsi itakavyotengenezwa iweze kukidhi mahitaji ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo kwa miaka mingi, ili tusiwe na muda mfupi kabla tuanze kufanya viraka tena. Profesa Mwakaje. Kwa hiyo niombe kwa kweli kila mmoja ajitoe kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anaweka mawazo yake mazuri, kuhakikisha kwamba taarifa yenu hii inaenda kupelekea sheria ya elimu na mafunzo ambayo itaishi miaka mingi. Ndugu zangu, niombe sana mkawe mabalozi katika kuwahimiza washiriki kutoa maoni pia na kuyawasilisha kwa kamati ili kutuwezesha sote kupata sheria ambayo itakuwa imeshirikisha wadau walio wengi. Nasema hayo kwa sababu nyie ni sehemu ya makundi mengi ya jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo niombe wote mkawe mabalozi kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuwepo kwenye chumba hiki kama nyie ambao mmepata fursa, waendelee kutoa maoni kwa kamati ili kamati iweze kupata maoni mazuri na sheria yetu ya elimu ambayo tunaenda kuipata kutokana na mchakato huu Ikapate kuwa sheria ambayo inakidhi mahitaji ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi wa mkuu wa nchi pamoja na wabunge pamoja na madiwani. Nitoe rai kwenu kwa kuwaomba na kuwasihi wote tushiriki katika maombi na dua ili kuhakikisha kuwa zoezi la uchaguzi linaenda vizuri na kwamba nchi yetu inaendelea kuwa kisiwa cha amani, umoja na mshikamano. Sote tumeshuhudia na naamini tunaendelea kufuatilia mchakato mbalimbali ya uchaguzi inayoendelea. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu tupite salama katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ili kuweza kupata viongozi wa taifa letu. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri, na naamini kabisa kila mmoja amepata nafasi nzuri ya kushiriki katika kutoa maoni na maoni yamerekodiwa ipasavyo. Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri niwaahidi kwamba tutaendelea kuyafanyia kazi yale yote ambayo mmependekeza na hakuna contribution hata moja itakayoachwa nje.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukizingatia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya elimu. Kwa hiyo hapa tunapokutana kwa ajili ya kufanya mapitio ya sheria ni katika kuendeleza, kuboresha ile kazi nzuri ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais wetu. Na sisi kama wabunge ambao ni watunga sheria, lakini kipekee niseme kama kamati ya elimu ambayo inasimamia masuala yote ya elimu, tumefurahishwa sana kuweza kufika hapa kujumuika nanyi na kuiona kazi hii njema mnayoifanya. Sisi kama kamati tunashauri ya kwamba kazi hii mlioifanya ni kubwa sana, lakini kipekee nimpongeze sana mwenyekiti wenu namna alivyowasilisha taarifa yake. Ameiwasilisha vyema na taratibu zile ambazo mnaenda kuzifanya. Katika wakati mwenyekiti wa ma-RIO alipokuwa anatoa taarifa yake, amesema sheria hii ina viraka vingi sana, inapaswa kurekebishwa, sio tena kurekebishwa bali tuwe na sheria mpya. Hilo kama kamati tumelichukua. Lakini pia tunapongeza na kusema kwamba sisi kama kamati tunashauri rasimu hii ifanyiwe kazi mapema sana ili iweze kuletwa bungeni na sisi tuweze kukamilisha kazi hii na sheria ya elimu Tanzania iweze kupatikana.
Mwaka 2024 imefanya na kile ambacho kiko mbele yetu ambacho tunatarajia kukifanya. Kama ujuavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo mwezi Juni mwaka 2024, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aliunda kamati ya mapitio ya sheria ya elimu sura ya 353, kusudi likiwa ni kukusanya maoni yatakayowezesha kufanya mapitio ya sheria hiyo ya mwaka 1978 ili kuendana na mahitaji na muktadha wa sera ya sasa ambao ni sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuundwa kwa kamati hiyo, tumefanya shughuli kadhaa tukiwa kama kamati, na tungependa kutaja baadhi ya mambo ambayo tumefanya ili kuweza kutimiza jukumu letu kulingana na hadidu rejea ambazo tulipatiwa na Mheshimiwa Waziri. Kwanza, baada tu ya kuteuliwa, kamati ilikaa kukutana na kuandaa mpango kazi wa utekelezaji wa hii kazi ambao Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aliuridhia huo mpango tulipouwasilisha kwake na management ya wizara na kutoa ridhaa ya kuendelea na kazi ya kukusanya maoni kutoka kwa wadau. Pia tulifanya uchambuzi wa matamko mbalimbali ya sera, tukiainisha yale mambo na kubainisha maeneo ambayo yanahitaji msukumo wa sheria kwa utekelezaji.
Kama tujuavyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sheria ni utekelezaji wa sera. Kwa hiyo kamati yetu ilitafsiri matamko ya kisera ili kuona yapi ambayo yanahitaji msukumo wa kisheria ili kufanya sera hiyo itekelezwe. Pia kamati ilifanya kazi nyingine ambayo ni kuendelea na vikao kazi vya kukusanya maoni ya wadau kuhusianisha kile ambacho sera inasema na kuwaomba watoe maoni ya jinsi gani marekebisho ya sheria hiyo mpya yawe yaguse maeneo yapi. Katika kufanya hivyo, kwa kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2024 hadi kufikia leo hii tumekutana na makundi kadhaa, na ningetaja baadhi ya makundi haya. Kwanza tulikutana na wamiliki wa shule, mtandao wa asasi za kiraia wanaitwa TENMET na asasi zilizo chini ya mtandao huo, mashirika mbalimbali pia tulikutana nao ambao wanafanya tafiti na shughuli mbalimbali katika sekta ya elimu, wadau wa maendeleo katika sekta ya elimu tulifanya mkutano nao na kupata maoni yao. Pia taasisi za dini tumekutana nazo, Chama cha Walimu Tanzania CWT, TAHOSA na pia TAPSHA. Wataalamu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar tulifanya kikao nacho tukitambua kwamba swala la elimu baadhi ni muungano na sehemu nyingine si muungano, lakini tulikutana na upande wa Zanzibar, hasa wataalamu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na pia ofisi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Tulikutana pia na wakuu wa vyuo vya ualimu, wadhibiti ubora wa shule, wakuu wa shule za msingi na sekondari, na leo katika siku hii kuanzia juzi tumekutana na maafisa elimu wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku hizi tatu ambazo tumekutana na maafisa elimu mkoa, mambo mengi kama kamati tumeyapata, na ilikuwa ni jambo jema sana wizara iliridhia tukae nao kwa siku tatu, kwa sababu hawa ni watekelezaji wa sheria na wanakutana na mambo mengi sana from a practical point of view. Kwa hiyo katika siku hizi tatu tumepata maoni yao na kwa kweli tutayazingatia katika ripoti yetu, na baadaye tunapoendelea na mchakato wa kuandaa andiko ambalo litaenda katika baraza la mawaziri na baadaye kutengeneza mswada wa sheria kulingana na maelekezo ambayo tutapata huko baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati inatarajia kuendelea na zoezi hili. Leo sio mwisho wa kukutana na wadau. Tutaendelea na zoezi hili la ukusanyaji wa maoni na kuyafikia makundi mengine mbalimbali ambayo yatatia ndani vyama vya wanataaluma wa elimu ya juu, TAHLISO, wataalamu wa miundo ofisi ya Rais utumishi, wanasheria walio chini ya taasisi za wizara, wakuu wa taasisi zinazosimamia sekta ya elimu. Kwa wao ni baadhi ya wadau ambao tutakutana nao hivi karibuni kulingana na mpango kazi wetu. Aidha, baada ya kukamilisha makundi haya na tutapojiridhisha kwamba sasa tuko katika hatua inayoridhisha katika ushirikishwaji, kamati inatarajia kukutana na waheshimiwa wabunge ili kupata maoni yao kuhusiana na mapitio haya ya sheria. Leo tumefarijika sana wakati wawakilishi wa kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya elimu na michezo wameshiriki na sisi, lakini tutafanya kikao rasmi na wao ili wao pia wapate fursa ya kuweza kuchangia maoni yao katika mchakato huu wa mapitio ya sheria. Baada ya hapo, tutapokutana na wabunge, kamati itaandaa rasimu ya awali ya taarifa, na baada ya kuandaa hiyo rasimu ya taarifa itawasilishwa katika vikao vya ndani vya wizara na itawasilishwa kwenye mkutano wa pamoja na wadau ili kufanya majumuisho ya maoni ya wadau, ule mkutano ambao tunauita validation process, ili wadau mbalimbali wawakilishi watakuja na kuona kwa kadiri gani maoni yao yamezingatiwa katika hilo andiko. Baada ya hapo zitafuata hatua za ndani za wizara za kuomba idhini ya baraza la mawaziri la kutunga sheria mpya ya elimu au kufanya marekebisho kulingana na mapendekezo yatakayokuwa yametolewa kwenye taarifa. Niseme tu wazi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri makundi yote ambayo tunakutana nayo yanarudia ile point ambayo mwenyekiti wa maafisa elimu mkoa amesema kwamba viraka vimekuwa vingi, sera ni mpya. Maybe this is the time for Tanzania kuwa na sheria mpya badala ya kufanya amendment, rather kuirepeal na kureplace na sheria mpya. Ni matarajio ya kamati kwamba zoezi hili litakamilika ifikapo mwezi Juni mwaka 2025.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati katika utekelezaji wa jukumu hili inaendelea kutumia mbinu mbalimbali za kukusanya maoni, tukitambua kwamba kwa sasa si rahisi tukamfikia kila mdau kwa kutumia physical means au njia za ana kwa ana. Kwa hiyo tunatumia pia njia za kielektroniki.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.